Ngotete kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũ no ĩndeng'eretie kũigua.
Tuketi. Our keynote speaker, Dr. Kipngetich, seneta wetu, speaker wetu wa County Assembly ya Nyandarua, and all protocols observed. Good morning. Good morning. Today is a great day, and I would want to really remind us that we are here to thank our God. We are happy that for the last 3 years, God has been very gracious to us, and that is why we are here. Our bishops, our pastors, residents of Nyandarua, our visitors, this is a great day of honoring God for what God has done for us. I really want to take this very first opportunity to thank the Speaker of the County Assembly of Nyandarua, the leadership in the County Assembly, and the members for accepting to organize this meeting. Mimi ninajua hata ukisoma historia ya kaunti hii, kuna mwaka maombi haikufanyika na ripoti inaonyesha bali inakuwa na COVID, lakini kulikuwa na mfurugano kiasi kwamba wale walikuwa wana worship mfurugano badala ya kuworship Mungu aliye hai. Lakini niseme tunamshukuru Mungu kwa yale ametupitishia. In fact, in the book of Psalms 127 and verse 1, the Bible says, unless God builds a house, those who build, they labor in vain. Sisi wale ambao tunakaa hapa Nyandarua tunajua hiyo. Kama Mungu asipotujengea huu mji wa Nyandarua, maendeleo ambayo tumeambiwa hapa na mgeni wetu, Mungu asipokuwa mbele, asipokuwa kiongozi wetu, hata tukijaribu haya mambo mazuri hayatawezekana, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi. Hiyo verse inaendelea kusema, unless the Lord watches over the city, those who guard, they watch in vain. Mungu asipokuwa yeye ndio ako pamoja na sisi. Najua tumepewa majukumu, wale County Assembly, nyinyi ndio mna watch, nyinyi ndio oversight wetu. Na tulipokuwa tunaimba hapa, tulipoimba wimbo wetu, hata mwenye alipanga program alipanga vizuri, executive waimbe wimbo wao, ndio County Assembly wakuja wa oversight. Sasa badala ya ku oversight na wimbo moja, waka oversight na mbili. So next time nafikiri hata sisi tutapewa nafasi ya kuimba mbili. However, tunashukuru senator ametupatia heko kwa vile sisi hatukutumia mashini kuimba. Na hiyo that should be the tradition, kwa sababu tunataka kujua watu wanashika hii nyimbo ama ni mashini inacheza. So Wale ambao watakuwa next year, tafadhali mtafute wimbo mapema, mpatie county assembly, ingine ipatiwe executive, na tuimbe bila machine, ndio tusikie sauti ya vile inatoka za members. Kwa hivyo niseme wachungaji wetu, tuko na haja ya kumshukuru Mungu. Tumemwamini yeye, ndio amefanya yale ambaye tunaiona. Kusema ukweli, ni kipofu tu ambaye haoni kwamba Nyandarua sasa imeanza kutembea, imeanza kusimama, imeanza kuendelea mbele, na ni kwa sababu ya mshikamano ambao iko kati ya viongozi. Huyu seneta huyu mnaona hapa, hamjui vizuri. Nyinyi mnamuona tu saa ile anaongea kwa TV kwa mambo hiyo ingine amesema hapa, lakini katika mambo yake ya registration kule bunge, mimi ndio ninajua. Wakati tulipata hizi pesa, unasikia ya affirmative action 371 million. I want to tell you today, kwa hii altar, kama sio huyu mjamaa, hiyo pesa haingekuja Nyandarua. He's a great man. Mimi nilienda hapo, unajua mimi sina ruhusa ya kuingia kule bunge, so mimi nilikuwa nachezea nje, nachezea nje, lakini yeye alikuwa anaingia anatoka, anaingia anatoka, mpaka tukaona white smoke. Nyandarua ilikuwa imewachwa nje. This man karibu alie machozi akisikia only 11 counties zimefaulu kuingia hapo, but he worked round the clock na mpaka tukajipata pale. Kwa hivyo senator, kwa niaba ya watu ya Nyandarua nataka kukushukuru kwa sababu ya vile umefanya hivyo. Na tulikuwa tukiongea na senator hapa, tulikuwa tuna interpret speech ya our guest speaker na tukajiuliza, what can we do? Kwa sababu kweli ni lazima tuone mambo mapya yanaendelea kufanyika. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu guest speaker, hata yule Mungu alikupatia maneno ambaye umetuambia, Mungu huyo huyo ako hapa na tayari amezungumza na executive, tayari amezungumza na hawa county assembly. You can imagine for over 60 years Nyandarua hii ambayo iko katikati ya nchi, ukienda kilomita namna hii namna hii, we are the center of this country. We didn't have a university. The serious idea of university was coined long time ago, lakini haingefanyika. But this regime, this government, this county assembly, tulikaa chini na tukaamua itafanyika. When I went to them for a budget, it was not difficult. They gave me a budget. Na tukaenda tukatafuta institution yetu moja hapa Oljororok, tukafanya renovation, tuka prepare all the requirements. We don't have a fully built university, but kwani university ni nyumba? Si university ni masomo ile inaendelea na wanafunzi. So we really want to say that this is an idea whose time has come and what you are pronouncing yourself is already happening. Sasa kitu ingine umesema ambao kimenifurahisha sana. Umesema anything can happen in Nyandarua. Eh? Sasa wale ambao doubting Thomases ambao niliwaambia Nyandarua tutakuwa county ya kukuza apples, watu wakafikiria ni mchezo. Our guest speaker ambaye saa hii ni CEO wa Jubilee Holdings, a giant organization, alienda Uchumi Supermarkets akainua, ameenda Equity, you know where it is. This is the man who has proclaimed this morning that in Nyandarua we can do anything. Si ndio? Si namna hiyo? Avocado tumeanza kupanda hapa, na tukiwa na senator na hawa viongozi, we will ensure that no going back. This time we have about 12.5 million za kupromote crop production. We want to see coffee Already kama sio hii mambo imeingia siasa hii ya juzi juzi, tulikuwa tumepanga na Minister of Cooperatives, Mheshimiwa His Excellency Oparanya, alikuwa aje hapa twende kule Shaupodo na tuweze kulaunch mambo ya coffee in Nyandarua. And I want to say, friends, mumesikia from the horse's mouth. Wakati ingine mnasikiaga, mnaona huyu Badilisha saa ingine iko mahali ameenda kando. But you have heard from the horse's mouth that we are the ones to go for those challenges. Yeah? I've been telling my senator here, itakuwaje ukienda pale Murang'a, the other side of Aberdare, unakuja na majani chai, majani chai, majani chai. Ukikaribia tu Njabini, ati majani chai imeisha. Kwani hapa pande hii kwa Mheshimiwa Kashomba haina hewa moja na ile ingine ya pande ile? Ukienda upande ya sijui Gaturi, sijui wapi hapo yote. Pale hapo karibu na msitu. Tea is doing very well. And therefore be ready and be prepared that as long as we are here, na Mungu ametuweka uhai na sisi tuko hapa, majani chai, watu ya Njabini, watu ya area hiyo kwa mlima hapo, mjitayarishe, siku moja hata nyinyi mtakuwa watu ya kupanda nini? Majani chai. Watu ya Ndaragwa huko mjitayarishe na mambo ya coffee. We will do it. That is how to make a place Singapore. It is not storytelling. It's doing it. Uzuri saa hii na Mungu ametukumbuka. I wish we had invited the principal of our university here. Ndio wasikie kwamba ile kibarua wako naye kubwa. And that is why we have brought this university here. It is to do research, si ndio? And to give us information, data on what we are supposed to do. Otherwise, niwaambie in our seed multiplication unit kule Oljororok, tunataka kuhakikisha tumepigana na haya magonjwa ya viazi. You heard on Tuesday when I was giving the state of the county address, we have given over 1 million apical cuttings. Tumepeana other seeds of 100,000 na zinaendelea. This coming April ndio tutapeana sasa the last mile seeds to our farmers, because we also want to change the way we are growing our potatoes. Kwa hivyo watu ya Nyandarua tumekuwa challenged, lakini mimi ninajua tuko na uwezo huo na tutafanya hiyo. So our guest speaker, you have come at the right time. Maybe we thought what we were doing was not correct, but from your speech today, you have challenged us about clever government. Na hiyo ni kweli, ni lazima tuwe welevu, na kuwa werevu ni kukubali kuface challenge. We cannot do the same thing every other time and expect different results. That is why this year, coming year and going forward, and when you come back here in 5 years' time, we shall be telling you about a factory we have opened, yeah, ya coffee, ya apples, ya avocado na mambo mengine, because we have to put money into our people's pockets. That is the only way we can be able to proceed. You have given us three areas that we need to work on. And those who have read the CIDP, the third CIDP, wale ambao wamesoma the Change Manifesto, you can see it very clearly in our pillars. Ile infrastructure pillar, tuko na economic pillar, tuko na social pillar. In the economic pillar, tourism is there. Tourism is there. And I will be going to see my friends in the assembly with a bill on how we can regulate the issues of The tourism. Tumeongea na senator hapa na tukasema we are not going to look back. Huu mlima Mungu aliweka kuja akaweka hapo. Na vile Mungu aliweka mlima hapo, magari zinaenda kwa mlima, zinatembea, wanaenda kujionea kule Geta, wanaenda kujionea kule Jabini. And then wanaondoka, wanarudi Nairobi, wanaenda kule kwingine. We don't benefit. So we are going to challenge ourselves, County Assembly. Very quickly, we can come up with a bill to protect our interest. Hatutaki kujua hata kama kulikuwa na bill ingine inasema sijui. We can create our bills. We protect our stones, they have to benefit our county. To protect our water, to protect our forestry, to protect our tourism. It's a good challenge. And I can tell you, waziri wangu si wako hapa, mtu ya tourism si umesikia? Sasa hii bill, ha? Ujue wakati itafika kwa assembly ndio tuanze. We cannot come and sit here alafu tuondoke tuende turudi nyumbani and then we come here next year and tunakuja kuomba Mungu, na tumeambiwa mambo si kuomba Mungu pekee. Unaomba Mungu kama umefanya kitu. So tutakuja kuomba Mungu next year kama tuko na bill ambaye itatusaidia. So mambo ya maji, you know we have done quite a lot. The only area we have not succeeded ni hiyo mambo ya maji ya irrigation, and that is something we can work on. Tukiamua ile pesa tulipatiwa ya affirmative action tuipeleke kwa mambo kama hiyo. Tunasema mwaka hii ile affirmative action wacha tupeleke barabara, mwaka ingine tupeleke tourism, mwaka ingine tupeleke kule kwingine. I know tutafaulu. You have also talked about the rich agricultural land. Unfortunately, guest speaker, MCAs hawa pamoja na hii serikali, we are somewhere between a hard space and lock and something like that, because most of the good lands tulikuta zimeenda. You can imagine even the university, na wale walikuwa mbele yetu walijua hatuna university, but they took all the land. Hata saa hizi imebidi tuue secondary moja ndio university ipate mahali ya kuishi. So issues to do with the land, this is something we need to take care of. Na kama kuna any public land imebaki mahali, we must be very concerned na kuhakikisha haiendi kwa mikono ya wale watu wengine ndio iweze kusaidia serikali. So thank you for reminding us to have the organization like the KTDA model. This is something we can work with. What we have done along that line, we have already registered about 33 new cooperatives. We want to put our people together. In fact, we have also renewed 19 cooperatives that were dead. We have brought them to life. That way, we are able to organize now ourselves so that kama ni sale of potatoes, sale of cabbages, sale of those other things, we are able to move. In fact, we are coming up with the Nyandarua Dairy Union so that we bring all the farmers of dairy in Nyandarua together. I even told them we are giving them half an acre just behind here to build offices, and we are going to support them because we want to market our milk together, because we have a target that in the next 5 years, God willing, it must be truthful that all milk in Nyandarua should be above 50 shillings per kilogram. We have just been saying it, inasemekana tu, lakini nakuta ingine ni 39 shillings, 38 shillings, and the cost of producing a liter in some places is 36. Now, if you produce a liter of milk, 33 shillings, 30 shillings, and then you sell at 38, you will never break even. So we are working on that, and I know that we will do that. Also, on skill and manpower, you have really advised, you have taken it. We are going to sit as cabinet to analyze your report and put it into actionable points so that you didn't come here in vain. You came to speak to Nyandarua, and you have done it. So we are going to ensure that our VTCs, our TVETs, and also university. In fact, on my desk right now, we have an MOU that we are already working with a university in India. They deal with meteorological issues, and the first climate change college is going to be built here in Nyandarua, in our university here, so that our young men and women can learn issues to do with smart agriculture, issues to do with the climate change, so that we can help the nation as we also help the world. Kwa hivyo leo ilikuwa maneno ile speaker ameongea hapa, najua leo tuko maneno yake. Mimi ilikuwa tu kuja kusema wale wametoka mbali, karibuni Nyandarua, na kusema tutafanya kazi pamoja, na kusema kwamba tuko na jukumu. The speaker, the theme is very much alive. Eh? Integrity, service and purpose. We have to really love our work. We ask ourselves, for example, na nianze na mimi mwenyewe, what have I achieved? The 5 years ambaye Mungu amenipatia, nikiambiwa ni account, lazima niseme ndio hiyo tumesaidiana na wenzangu, university imekuja hapo, mliona sasa kuna kitu inaitwa Bridges of Prosperity, ziko huku. Mmesikia tuko tunaleta coffee. We have improved our hospital na mambo mengi ambaye hatutaki kutaja hapa. Na as a person again, we need my executive to ask themselves, wewe unakuja kazi siku ngapi kwa wiki? Hiyo siku wewe unakosa kuja kwa kazi na wewe unalipwa. Jameni, is that showing integrity? No, that is, you are not doing fidelity to what God has granted you. Eh? Even our members of the county assembly, I don't know how many days you attend the debate. So I know you have committee times. Go there, help us. You are experts. God has blessed us with a very refined assembly. Learned guys. Hii majamaa wengine wako na masters, wengine wako na degrees, wengine wako na experience. Very good team. So I am very sure if they can look at our bills, if they can help us to come up with those policies, this county will go far. So all of us tujue that we are here for a service. We are here for a service. Hata wachungaji wetu, hata wahubiri wetu, tunawategemea. Nyinyi ndio mnatuitania huko juu na mnatufanyia counsel. Sisi pia tunapenda kufanya kazi na ponya. Asanteni sana wachungaji. Tukija katika makanisa mnatutuliza roho na pia mnatu encourage. And that is why we are moving on. Pia wakaaji wa Nyandarua niseme asanteni. Mumekuwa wakulima wazuri, wakulima wa ng'ombe. Here people are very hardworking, they wake up very early. Pia wale wafanyikazi wote wa serikali kuu, wale wa serikali ya county, county commissioner, sasa wizi wa ng'ombe umerudi chini. Na nimesikia umeambia sisi kwamba sisi tukienda Christmas nyinyi hamtaenda, mtabaki kuchunga. Labda sisi tukirudi sasa nyinyi ndio muende. Hiyo itakuwa ni sawa sawa, kwa sababu hii Christmas inakuwa na mambo mengi sana. Asante si kwa kujitolea pamoja na ma DCC wako na ma chiefs tuone kwamba hata kama mtu ametoka kaunti nyingine umeletwa kazi hapa, jua hapa ndio kwako, na Mungu alikuwa amepanga wakati aliumba hii dunia kwamba utakuwa hapa. Tukifanya hivyo, wafanyabiashara wetu tufanye biashara pia kwa ile integrity. Kama unauzia mtu kilo 1 ya sukari, usiweke kama wengine hapo ndio ikuwe 800 grams, wacha apate ile sawa sawa. Hiyo ndio integrity ambaye tunaambiwa siku ya leo. Kwa hivyo nimalize kwa kusema tunapoenda sasa, naona holiday imeanza kuanza anza hivyo, na tunashukuru Mungu ametufikisha wakati huu. Nyinyi mnaona ukitembea saa hizi kwa barabara, keynote speaker, ukienda kwa barabara saa hii utakuta tu maraini imechorwa nyeupe.
Na imewekwa mshale hapo, ingine imekuwa blocked. Mishale, mishale. Wewe unafikiria hiyo mishale ni ya nini? Eh? Mara nyingi inaonyesha kwamba hapo kuna nini? Ni barabara ya mazishi. And imagine hiyo mishale yote imechorwa, hakuna imechorwa kwa sababu yetu sisi. Sisi tuko hapa. Mungu ametupatia nafasi ya kuona Disemba. Eh? Na tungependa Mungu tukirudi hapa Disemba hiyo ingine mishale isionekane sababu yetu. Bado tuje hapa tumshukuru na pia to take account of what we have done for this county. Kwa hivyo tuone kwamba wale ambao hawajiwezi, mimi najua wako, kuna njaa. You can imagine saizi tuko na harvest kubwa. Tuko na chakula kingi sana mwaka huu. Mvua ni mingi na tuko na chakula kingi. Lakini imagine kuna mtu analala njaa. Let us also mind about those ones ambao wanalala njaa na chakula ni kingi. Let us see how we can share and help these people also to thank God. Kimaliza niseme once again, Speaker, thank you very much for this meeting. Hii ni meeting imekuwa na utulivu, ni meeting ambayo imebarikiwa. Eh? Hata nilikuwa nimekaa hapo, sijui maji ilikuwa inatoka wapi. You know we Africans believe if you see some drops of water falling on you, inaonyesha hapo iko nini. Na kwanza ilianzia kwangu, alafu ikakuja kwa senator. I don't know what, I think it's communicating something. Si ndio? Na tunajua hiyo itafanyika. So asanteni sana, na tunapojiandaa kwa mwaka ule mwingine, Mungu akitufikisha, tuwe na mkutano kama huo. Tutajaribu kuleta watu wengi ili waje wasikie na waone uzuri na uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana, mbarikiwe, tuwe na siku njema, na wale wengine hatutaonana basi. Krismasi njema na mwaka mpya wenye fanaka. Na Jaba pia amekuja hako.